Aliwahi kulisema akasema hivi, je, ni yupi mtu mwenye upendo mkuu kama huu ambaye ana uwezo wa kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake? Je, ni yupi mwenye upendo mkubwa kama huu anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake? Ni yupi mwenye upendo mkubwa kama huu anayekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake? Mimi niseme ukweli, niwe mkweli, siwezi nikatoa uhai wangu kwa ajili yako wewe, hapana. Yaani siwezi. Kwanza mimi napenda ugali nyama choma, mimi napenda wali, eh? Mimi napenda mamboga mboga, machakula chakula vya samaki napenda. Sasa wewe niambie nife kwa ajili yako wewe? Ah, ise, mimi siwezi. Mimi siwezi kukubali kufa kwa ajili yako wewe. Lakini yuko mwamba mmoja aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu sisi, kwa ajili yetu sisi. Yaani akatoa maisha yake, akasema kwa upendo mkubwa namna hii, akakubali kusulubiwa msalabani ili mimi na wewe tupate msamaha, tupate kuokolewa, tupate kupona kutoka katika giza la dhambi. Maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ili sisi tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tutazame ni pendo la namna gani ambalo Mungu anatupenda. Sikia nikwambia ndugu, unaweza ukawa ni mwenye dhambi sana, unaweza ukawa ni mshirikina, unaweza ukawa ni mzinzi, unaweza ukawa ni aina, yani kila aina mabaya, unaweza ukawa mtu wa namna mbalimbali, lakini acha nikwambie, hivyo hivyo Mungu anakupenda, hivyo hivyo Mungu anatupenda. Maandiko anasema alitupenda tungali wenye dhambi. Narudia tena, unaweza ukawa ni mzinzi, unaweza ukawa ni mlevi, unaweza ukawa ni mwasherati, unaweza ukawa ni mchawi, unaweza ukawa ni mtukanaji, unaweza ukawa ni mbea, unaweza ukawa ni mtu mshirikina, unaweza ukawa mtu wa namna tofauti, yaani unaweza ukawa mtu mbaya mwenye tabia mbaya, lakini acha nikwambie, hakuna ubaya unaozidi rehema za Mungu, hakuna ubaya unaozidi upendo wa Mungu, hakuna ubaya unaozidi fadhili za Bwana, hakuna ubaya unaozidi upendo wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema alitupenda tungali wenye dhambi, alitupenda tungali wenye dhambi, tungali hatufai. Wazazi wetu walitukatia tamaa, ndugu zetu walitukatia tamaa, dunia ilitukatia tamaa, lakini bali Mungu akatubeba jinsi tulivyo, akatuchukua jinsi tulivyo, akatufuta mavumbi, akatusafisha tuliyekuwa tumechakaa, tuliyekuwa tufai, tuliyekuwa tuna maana. Acha nikwambie leo hii sisi tuwahubiri wa Injili, tunamhubiri Yesu, tunamtangaza Yesu. Acha nikwambie, Paulo akasema sionei haya Injili, kwa kuwa Injili ni uwezo wa Mungu uleta uokovu. Tunahubiri Injili kwa sababu tumeona, tumeshuhudia wenyewe Mungu akifanya na Mungu akitenda. Haijalishi umevuruga kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, bado neema ya Mungu inakutaka, bado huruma za Mungu zinakutafuta, bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anakupenda. Sawa sawa na andiko kutoka Maombolezo sura ya 3 ule mstari wa 22, maandiko yanasema ni kwa huruma za Mungu hatuangamii, na rehema za Mungu zadumu hata milele. Hatuangamii kwa sababu ya huruma za Mungu na rehema za Mungu zinadumu wala hazikomi. Acha nikwambie mtu wa Mungu, acha nikwambie mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako, tengeneza mapito yako. Acha nipaze sauti niseme, mapambazuko yamekaribia, mapambazuko yamekaribia, watu tuamke. Sawa sawa na Warumi sura ya 13 mstari wa 11. Kitabu kile cha Warumi sura ya 13 mstari wa 11, maandiko anasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, na saa ya wokovu wetu u karibu na sisi kuliko tulipoanza kuamini. Acha nikwambie mtu wa Mungu, mapambazuko yamekaribia. Tujiandae, tujiandae, mapambazuko yamekaribia. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana na iwe heri kwako katika jina la Yesu Kristo, amen.